Si kazi nyepesi kuwa kiongozi na ustahimilivu, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya. Kwa hiyo Paradise Mission ikiwa ni wanufaika wa amani na utulivu wa sera na siasa za Dr. Samia, na sisi tunasema tutakwenda miaka 3 na tunampongeza kufikia miaka 3 hii kwa kuongoza nchi katika njia zake zile nne 4R, ile falsafa yake ya 4R ambayo mara nyingi tunasema ni maliziano, ustahimilivu, lakini na kufanya mabadiliko na kujenga taifa lenye kuelewana. Na narudia tena, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angependa kuona Watanzania wanakuwa na utengamano mahala pote. Mtu ambaye anawatenganisha watu, yeye sio rafiki wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amejinasibu, amejipambanua kwamba ni Mtanzania anayetaka Watanzania waongee lugha moja. Sasa Paradise Mission itaendelea kumuunga mkono kwa sababu pale kwenye utengamano ndio watoto watakuja wengi, wazazi wataweza kusomesha vizuri. Maanake kama hamna utengamano hakuna kitu kitakachoendelea kwenye masomo. Lakini kwa nini tunawachukua watoto hawa maskini? Wote hapa tunatoka mazingira magumu sana. Watoto hawa maskini wakati fulani wanakosa hata hela ya kununua daftari. Amefaulu form 4 vizuri, lakini hela ya kununua counter shilingi 2000, 2500, 2000. Zile counter hizi zitimia labda 7 au 11. 7 mara 2000 ni 14,000. 14,000 ni nyepesi kuitamka hivi, lakini kwa mazingira vijijini ni ngumu sana. Na mimi nimesema safari hii nataka nilenge mazingira ya vijijini sana. Kwa sasa ni zamu ya watu wa vijijini, na nina maana kweli kweli kwamba sasa ni zamu ya watu wa vijijini kuhakikisha na wao wanaonja matunda ya Patrick Mission High School na Paradise Mission High School. Lakini sehemu ya shukrani, miaka mitatu.